Moja kati ya swali kubwa kwenye upande wa mziki wa gospel nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla ni baada ya mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Kenya, namzungumzia mwanadada Mercy Masika. Tuseme kama yeye alitoa malalamiko yake, lakini pia akatoa mapendekezo kwa Wakenya kupenda vitu vya nyumbani, ikiwepo pia kuweza kusupport na kuwakubali waimbaji wa nyimbo za gospel kutokea nchini Kenya, kuwakubali mapasta kutokea Kenya, comedian pamoja na watu mbalimbali maarufu kutokea Kenya. Lakini kile alichokuwa kilalamikia Mercy Masika alikuwa akionyesha kama kuna waimbaji wa nyimbo za Injili au watu maarufu kwenye upande wa gospel kutokea nchi mbalimbali au pengine Tanzania wanakuwa wanapata nafasi kubwa zaidi na wanapewa thamani kubwa zaidi kuliko waimbaji au watu maarufu katika upande wa gospel nchini Kenya. Kauli hiyo imeweza kuwaibua watu wengi kutokea Tanzania na wakichukulia kuwa kama ni kauli ya kiubaguzi ambayo haiwezi kuwa na matokeo mazuri kwenye upande wa gospel. Hapa nazungumzia Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu pia tumeweza kuona kuna waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili au watu maarufu mbalimbali pia katika tasnia ya gospel ambao wanakuwa wanatokea nchini Tanzania wanaenda kuhudumu nchini Kenya, na wengine wanatoka nchini Kenya wanakuja nchini Tanzania, na wengine kutokea nchini Tanzania pengine kwenda nchini Uganda, pamoja na wengine kutokea nchini Uganda kuja Tanzania, na wengine pia kutokea nchini Kenya kwenda Uganda na Uganda kurudi Kenya. Kwa hiyo tumekuwa tukihudumu katika madhabahu sehemu mbalimbali kwa pamoja. Sasa hiyo kauli imeweza kuonyesha kuwa kama ni kauli ya kibaguzi. Alichokilalamikia Mercy Masika, kuna baadhi pia wadau kutokea nchini Tanzania wamelalamikia kile ambacho amekilalamikia Mercy Masika. Kuna waimbaji kama mnaona Kenya, kuna waimbaji ambao wanatoka nje ya Kenya wanapata na thamani kubwa, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wakitoka nchini Kenya wakija Tanzania wanakuwa wanapewa thamani kubwa zaidi ya watu ambao wapo. Mercy Masika ni miongoni mwa waimbaji ambao wameweza kukaribishwa hapa nchini Tanzania, au mapokezi yao yalikuwa ni makubwa. Yes, sasa miongoni mwa waimbaji kutoka nchini Tanzania ambao waliweza kuguswa na posti hiyo, namzungumzia mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili, akaenda kucomment kwenye moja ya posti ambayo inayozungumzia hicho alichokiandika Mercy Masika. Amesema, niliona hiyo hali 2 years ago, sikujali sana. Pia nakasikia sikia watu wakisema kahali ka ubaguzi, ila nikapuuzia. Japo huwa nakaona hako kahali, ila anapuuzia. Sasa kwa kuwa wameanza kuongea ndio naelewa, but still tutaendelea kuwapenda wa Kenya, maana nyimbo zao zinatubariki sana. Mimi nakataa utengano na ubaguzi, ni mipango ya adui. Sisi waimbaji wa Tanzania tutawapenda tu. Hiyo ni miongoni mwa maneno kupitia comment aliyo comment na mzungumzia mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Kupitia group la waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Joel Lwaga pamoja na BELLA KOMBO wameonyesha kuwa wakipinga kauli hiyo au kutokupendezwa na kauli hiyo, wakionyesha kama ni kauli ya kibaguzi. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hili?